My name is Annabel. Mlivyoniona hivi, sikuzaliwa nikiwa kipofu, ila ni changamoto ya maisha. Babangu aliaga akiwa ameugua ugonjwa wa moyo wa kansa, akaniacha na mamangu. Mamangu amehangaika sana kwa matibabu, na naamini ipo siku nitakuja kuona nikuwe kama wenzangu. Itakuwa ni furaha kwangu na kwa mamangu. And this is my story, Annabel.
Halo. Dire, uko wapi sasa hivi? Uko wapi sasa hivi? Umeniweka hapa kwani mimi ni mahindi?
Niko hapa karibu tu, naweza kuja saa hii.
Harakisha bana, mimi nataka kwenda kazi zangu bana.
Nakuja tu sasa hivi na nakuja, ningoje tu hapo saa hii.
Sawa sawa. Watu wananiboingi sana, mzigo wangu umepotea nini? Wewe ulikuwa wapi? Fungua gari nipeleke huko, nimechelewa wewe. Wewe uko na mchezo wewe na kazi sana. Wewe nimekukoja hapa mara ngapi wewe?
Hapana, nilikuwa mbali. Nilikuwa mbali bosi.
Wewe ingia gari unipeleke haraka haraka wewe mjinga.
Haya.
Fika huko hapo nakwambia ukuje unakaa sana.
Annabel mwanangu,
Yes, ma'am.
najua tangu babako akufe maisha ijai tukalia poa juu babako aligonjeka, alikuwa na kansa. Hela tulikuwa nazo tulitumia kwa matibabu ya baba yako.
Bro, umemwacha wapi?
Brother yako nilimtoa kwa nyumba akaniambia anataka aende kuangalia sehemu amenunua uwanja wa kujenga.
Eh,
Ndo tukatoka na yeye tukaenda moja kwa moja, nikamwacha kwa uwanja akiangalia angalia aone itachengwa aje.
kuna kiwanja alinunua.
Kuna sehemu amenunua uwanja huko, sasa anataka kujenga nyumba. So akaniambia anataka apigie engineer kuja aiangalie, nikamwacha huko akizungumza na engineer.
Mhm.
So ndo maana na mimi umenipata hapa hivi.
Wow. Okay, fanya hivi, gari ziko wapi?
Gari moja nimeiacha kwa nyumba na gari ingine nimeichukua car wash ipigwe pigwe hivi ndo nimrudie nimwende tena.
Ni sawa. Fanya hivi, wacha niende hivyo, utampigia simu, mwambie namhitaji.
Yeah. Sawa, haina shida, nitakuwa namfahamisha kuwa ndugu yake alikuwa anamtafuta.
Sawa? Sawa. Mwambie kuna biashara, kuna container nataka ziende.
Sawa.
Eh.
Kuna mtu anajua, lakini yeye hutumia dawa za kienyeji. Aliniambia ametibu wawili watatu hivi, lakini mimi sijaona. Tunaweza mjaribu.
Na una uhakika na hiyo dawa ya kienyeji, mama?
Kwa upande wangu sijaijaribu, lakini juu ni anko yako, sidhani kama anaweza kutudanganya. Tujaribu tuone kama kutakuwa mabadiliko.
Halo. Hadi container yangu tena container yangu imepotea aje sasa wewe? Hao watu watanimaliza bana. Ehe. Document zote nimekupea pesa, kwani pesa yangu imeenda wapi bana? Mimi sitakange michezo tena, sitakange michezo. Eh. Sasa wanahitaji nini? Shit. Wewe nilikwambia, mimi nilikupea document zote before itoke container yangu itoke huko wapi? Huko China. Sisi watu tulishamalizana. Mbona imeshikwa wapi? Imefika hapa sasa inashikwa namna gani wewe? Hizo kitu hapana hapana, hapo tutaelewana, hapo tutaelewana sasa. Hapo tutaelewana. Kidogo. Ah. Bro wangu ako wapi tena? Jinga hawa jinga wanacheza na. Halo. Bro, uko wapi? Sasa nimesikia container yangu imeshikwa bana. Uko wapi bana? Tena mwambie ule dereva wangu na naona kuna mchezo. Mwambie enda chukue hiyo akuchukua mpeleke huko muende muangalie shida iko wapi. Niko na kazi nyingine nafanya mimi.
Wacha mambo mingi, enda fika huko. Fika huko na wewe dere uende mwambie muende huko mwangalie shida ni wapi. Ikishindikana mimi natakuja.
Nisaidieni, nisaidie. Usijali mwanangu, ipo siku Mungu atatusaidia tupate pesa. Nikuulize, huyo mtu mwenye ulikuwa unasema anaweza msaidia kweli?
Kusema kweli dadangu, pilika pilika nilisikia nilikuwa na daktari mwingine ameokoa wengi. Kama unasema hali yake ni mbaya, tunaweza mjaribu juu wale ametibu.
Haki hata maswali yenye mtoto mwenyewe ananiuliza maswali mingi sana, lakini hata mimi ananipea changamoto juu mtoto mwenyewe atulii kwa nyumba, hata yeye anataka tembee kama wenzake, na sasa hana macho, hujui nini naweza mfanyikia.
Magona labda na gik jopiny, labda nowit ne tuo mar wang'.
Kata an ok anyal ng'eyo, gino osechanda nikech nyathini ne ok onyuol kama, gini dongo ochako mana nyathini koduong' kaka oduong' ni.
Kweli. Wacha tufanye hivi, wacha nitafute huyo daktari huyo wa mitishamba tumpeleke, najua yote itawezekana.
Haki akitibiwa hata mtoto mwenyewe atafurahia.
Kweli ni ukweli, ni ukweli.
Juu saa zingine namwokota kwa barabara, mara huko chini kwa kisima. Sasa hata sina amani, amenitia wasiwasi kabisa.
Wacha tu.
Siwezi toka juu nikitoka nikimwacha najua atatoka.
Kila kitu itakuwa sawa. Mimi naamini huyo daktari, na wacha kwanza nimtafute, alafu tupeleke mtoto wetu.
Haki kugonjeka kwa Annabel imenikalia changamoto kubwa sana, na naomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie mtoto wangu arudishe macho yake venye alikuwa awali.
Atapona, atapona.
Ni nani tena? Halo. Poa poa. What? Imepatikana. Ah. Sawa, waambie, lakini waambie huo jamaa wako ni kama ni mwizi, ni kama nilikuwa nataka kumnyang'anya hiyo container yangu bana.
Annabel, haki si huyu mtoto ananisumbua jameni. Sasa ameenda wapi? Annabel, ama anaweza kuwa ametoka nje ya gate tena.
Hata mimi ndio nilikuwa nataka niende nioge, alafu nikuje. Leo kausingizi kalinibeba sana. So hiyo container yangu kama hiyo mali yangu imepatikana, acha nioge haraka haraka, niambie dere wangu akuje, wacha nikole dere yangu akuje nichukue ndio.
Annabel, Annabel, Annabel.
Sawa sawa, acha nikuje, lakini ni lazima nakupeleka kidogo. Lakini waambie huyo kijana wako asijaribu kucheza na mimi. Acha niamke hivyo, nikuje sasa hapo tuone tujue fomu ni gani kwa hiyo container yangu. Asante, asante, asante.
10 10 ndizi. Ndizi 10 10. 10 10 ndizi. Habari ya mama? Ndizi 10 10.
Hizi ni pesa ngapi?
10. Haya. 10 10 ndizi. Ndizi 10 10. 10 10 ndizi. Ndizi 10 10. 10 10 ndizi. Habari zenyu? Ndizi 10 10 mama. Habari yako? Twauza ndizi 10 10. Sawa, asante. Yote ni 100. Mwanangu, yule anke yako mwenye nilikuwa nakuambia amekuja.
Mjomba
Amekuja. Amesema nikupeleke akusalimie.
Ah, mtoto wa sister yangu mpwa. Huyu ni wewe?
Huyu ni yeye.
Gima jo piny otimo nyathini. Eh? Walai dunia itajua. Watajua au waroge. Mtoto wa sister yangu kuja ukaa hapa.
Kata an bende alemo ne alema mondo achangi.
Kaa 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 kaa.
Geuka hivi. Annabel.
Pole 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 pole.
Pole. Haya.
Sister. Mtoto mwenye ulizaa tu akiwa mzuri, akiwa na macho mzuri tu hivi, akiona.
Sasa ni hali ya maisha, itabidi tuichukue hali ulivyo. Sasa tutafanyaje?
Mtoto wangu. Oh, utapona, utapona.
Haya, Annabel, ongea na anko yako niende niwatengenezee chai.
Nimekuja. Anko wako amekuja. Anko wako ako hapa.
Haya.
Na nimesikia changamoto zile unapitia mtoto wa sister yangu. Pole pole, lakini unaona kwa mali vile nimefika saa hii, mimi nataka nikushughulikie mpaka uone tena, si sawa? Utafurahi, si ndio? Pole. Nimesikia dada ameniambia yale vile unapitia yote, hata mi nimehuzunika sana.
Nilikuomba, si nilikwambia nitakuja jioni. Tafadhali, hiyo jioni bado haijafika. Dogo, simama hapo. Usikuwe na worry, kuna mimi sawa?
Asante.
Wewe tena kutembea peke yako hapa hizi barabara.
Yes ma'am.
Tangu mtoke ng'ambo mjai kuja kuniona. Ah, mmekuwa wabaya sana.
Ma'am, sikukuacha. Niko busy kidogo kidogo tu, lakini nilikuwa nasema John atakaa
Kwanza wewe Max, hiyo ni tabia gani? Mdogo wako unajua ametoka ng'ambo na wajakuja kuniona. Nimewapea leo na kesho kama mimi mama yenu, mkuje mnione.
kuja. John atakuja. Yeah, kuna mtu mwingine tunafanya kazi pamoja na nafaa niende nimuone, itabidi sasa ni emergency. Lakini I promise nataka leo.
Bro.
Ya. Ma'am, nataka kidogo tu ni lazima na pia mimi nakumisi sana kabisa. Sawa sawa, kidogo. Yes, kijana sema. Hai. Sasa brother yangu umekuja, nilikuwa naongea na mama bana. Ameteta sana ati tumemwacha hatumtembelee. Kama mimi niko busy mbona umtembelee bana?
Pia mimi nakuwa kazi, si unajua. Hatupangi nimekaa free.
Unajua mama anateta sana, hiyo pesa tunamtumia imsaidie, anataka kutuona watoto wake.
Sasa unaona aje? Twende.
Si lazima tuende pamoja, naweza kupata bado John hii kwa sababu mimi nimeshampromise. Nataenda John.
Twende muongea na yeye.
Anaendelea kuteta, tuende kumuone, lakini tujaribu leo at least tukule sapa huko kwa mama. Unajua tangu toke majuu bado hujaenda umeenda kumsalimia kweli?
Sijaenda bado.
Naona sasa hiyo imeanza kuwa tabia mbaya sasa. Ile ni mzazi wetu. Pesa haitoshi.
Kazi bana. Si unaona hata wewe kazi vinatupeleka.
Kazi nakubali, lakini ni lazima tuone mama.
Eh. Sawa basi.
Okay? Philip! Philip! Kijana wangu ako wapi namna gani? Philip!
Yes boss.
Kwani wewe ni buba uitike, ulikuwa unafanya nini hapo nje? Ulikuwa unafanya nini nje hapo dere?
Ni gari nilichukua huko.
Gari ulipeleka zile gari zangu zote ulipeleka huko kaosh.
Sababu uliniambia una kazi ya kwenda kufanya.
Lakini siku hizi naona ni kama uko na shida wewe.
Hapana boss.
Hata last time ulinisumbua huko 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 wakati mzigo wangu ilikuwa inapotea wewe, nilikuita mara ngapi?
Si nilichukua kwa car wash, nilichukua huko gari, uliniambia hivyo.
Uliweka mafuta?
Mafuta yeye nishaweka.
Bro, tulia, tulia. Oya. Shughulika, enda ushughulike na hizo gari. Tunatoka saa hii tu.
Sawa, asante naenda.
Haya. Sasa si tuende tukatembelee mwadhe.
Tunatembelea John, so lakini kuna mali mimi nataka kukimbia. Niambie yule dede aende nini?
Simpelekange mbio, pole pole tu.
Sawa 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 sawa. Dere, kuna demu hapa nilipata, lakini ni kipofu wallahi.
Yes. Eh.
Kitu iliniuma ni karembo.
Eh.
Sinaona leo ndio maana nimekwambia kuna mahali nataka kwenda, nilikuwa nasikia akili yangu haifanyi mzuri juu ya kumfikiria sana.
Aha.
Ndio nilikwambia tuache gari leo tuende na mguu. Hata na wewe hujashangaa kweli?
Nimeshangaa sababu tumeacha gari, sasa tumepiga mguu pole pole kwa hii street.
Unajua saa zingine tunafaa nifanye mazoezi.
Ah, of course.
Tunaona venye nimeboka, nimevaa masweta mingi.
Eh.
Sasa nilikuwa nakwambia barabara.
Eh.
Sione kila siku nataka kukuwa nakuja kila siku hapa, naona kama naweza pata na ule demu tena juu. Akili yangu sasa haifanyi poa juu ya yule msichana, sijui kwa nini. Ile siku nilimuona ndio siku kumshika, kuna kitu ilinishika kabisa.
Eh. Oh.
Hata si ndio ule kidogo, ndio dakika moja. Hello.
Wewe ni nani?
Ni ule jamaa alikuokoa wakati ulianguka kwa mtaro paje.
Niko poa.
Mbona unapenda kutembea wewe peke yako? Karibu tena uanguke kwa mtaro pale.
Niko na kijiti yenye inanisaidia, siwezi anguka.
Inakusaidia lakini huwezi ona mtaro. Sasa anasema hivi, naweza kubali mimi naishi hapa karibu karibu hapo, uende nikupee kachai kunywe kidogo, alafu nikupeleke kwako huko kwenyu.
Lakini sikujui.
Onijui, lakini bahati hii sauti naisikia, si mara ya kwanza naisikia.
Nasikia.
Trust me. Sawa, mimi si mtu mbaya. Tafadhali kwa heshima yako.
Sawa.
Hebu nikusaidie kidogo twende. Wacha kutembea peke yako. Kama nikunyorosha mguu, tafuta mtu mwingine mnaweza tembea na yeye, at least anaweza kusaidia. Watu ni watu wote si wazuri. Kuna watu wabaya, sawa?
Sawa, asante.
Always you have to take care, sawa?
Okay.
Halafu Karibuni my love. Oh, pole pole, hadi nilikuwa nimesahau nani confused bana. Sawa sawa. Feel at home, tumefika, karibuni tena.
Asante.
Usijali, hii fimbo yako achana nayo hapo. Uko na mimi sijali. Siogopi. Sasa nikuachie white. Wow. Kidogo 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 kidogo. Twende tena. Step tena. Babe, wow. Twende. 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 Tumefika kwa kiti. Tulia tulia. Pinduka. Ai. Wow, uko sawa. Sikia comfortable, feel at home.
Asante.
Sawa. So acha nikupee juice, maji nini?
Nisaidie tu na maji. Maji.
Maji?
Eh.
Sawa sawa sawa. Babe.
Yeah.
Hapa karibu nikuulize hapo, naona aje? Like kuna feel aje hapa?
I feel like niko tu sawa.
Uko tu sawa. Ni maji tu, ni maji, ni maji. Sasa hapa ndio kwangu. Lakini nikwambia ujilete huwezi jileta. Juu tumekuja na gari, si ndio? Lakini tu utajua. Lakini I hope, naomba tu ile daktari alituambia tuone kama utakuwa sawa. Kwa nini na feel? Sijui kwa nini na feel. Utapona tu, imagine niko na hiyo hope.
Kila kitu itakuwa tu sawa.
Kwa na feel yani. Lakini naona baby uko comfortable.
No, I'm okay.
Sure.
Yeah, I'm fine.
Wallahi.
Yeah.
Okay. So, unaweza nipikia? Ama na kuenjoy. Pole basi kama na kuenjoy. Lakini mimi I hope, naomba Mungu ukue wangu, upone, tuzae watoto, tujenge familia, tujaze dunia. Si unajua Mungu anasemanga hivyo, ama kama sijakosea.
Kenye unaomba ndo Mwenyezi Mungu anakupa. Kenye unaomba ndo Mwenyezi Mungu anakupa.